Karibu sana katika hiki kipindi ambacho kinazungumzia sensa Tanzania. Shatir, karibu.
Asante sana dokta. Kama unavyoona sensa inavyoendelea nchini Tanzania, watu wameanza kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu alihutubia taifa tarehe 22 mwezi wa 8, alizungumzia kuhusu sensa ya watu na makazi. Labda dokta, tuje kwako kwa utaalamu ambao ulikuwa nao, utuambie nini hasa sensa na maana yake halisi na namna gani sensa imeanzia wapi na historia ya sensa. Sana dokta.
Asante sana Abdulshatri. Sasa kwa kifupi tu, historia yake ni ndefu sana na imeanzia katika kipindi ambacho watu duniani hususan katika bara la Ulaya ambapo katika miaka ya 1624 kwa wale ambao wamesomea utaalamu wa magonjwa au epidemiology na epidemiologist, kuna mmoja kati ya pioneer ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu sana jinsi watu wanapotoka katika eneo moja, kwa mfano kutoka katika rural areas ambazo ni makazi ya mashambani kuja katika makazi ya urban area ambayo ni ya mjini, na alikuwa anajaribu kujifunza tu kuangalia magonjwa jinsi ambavyo yanaweza kutoka sehemu za mjini kwenda vijijini, au watu wanaotoka vijijini, wahamiaji wanaokuja mjini wanasababisha vipi mlipuko wa magonjwa. Katika kipindi hiko Abdulshatri, miaka hiyo ya 1624 mpaka 1675, John Graunt, huyu ni Mwingereza ambaye alikuwa ni mtaalam au epidemiologist ambaye anaangalia milipuko ya magonjwa mbalimbali duniani. Katika kipindi hicho bara la Ulaya lilikuwa likishambuliwa kwa vikali sana na magonjwa maambukizi, kwa sababu binadamu katika kipindi hicho walikuwa wakitafuta maisha wakitoka katika sehemu ambazo hazina makazi wanaelekea katika sehemu za makazi. Sasa alijaribu kuelewa ni nini hasa kinatokea, na akajaribu kuja na hiki kitu ambacho kinaitwa demographic, kuisoma demographic, yani jinsi ambavyo mpangilio wa wanadamu ulivyo kuanzia katika umri, kazi wanazozifanya, kama wameoa, hawajaolewa, wameachika, wamefiwa na waume zao na kadhalika, watu wanaozaliwa, watu wanaokufa. Na hiyo basi Abdulshatri iliweza kutengeneza kitu ambacho kinaitwa National Records of Vital Statistics katika nchi ya Uingereza, na mataifa mengi duniani waliiga au walifuata muundo huo wa kuwahesabu watu, na hivyo basi kikatokea kitu kinaitwa sensa. Na hii sensa kama vile vile Abdulshatri nilivyoanza mwanzo kwamba ilikuwa inaangalia idadi ya watu wanaoishi katika miji na sehemu mbalimbali na kuangalia ni jinsi gani serikali zao za katika maeneo hayo wataweza kujipanga kutoa huduma za kiustawi wa jamii, kuelewa watu wanaozaliwa, wanaofariki na vile vile kujipanga zaidi katika shughuli za maendeleo ya kitaifa au ya kimataifa katika wakati huo wa nyuma sana, kuanzia miaka 1624 mpaka 1674. Kwa hiyo katika tulivyofikia katika kipindi cha miaka ya 1894 au mpaka 97, sasa wakaanzisha kitu kinachoitwa National Vital Statistics ambacho kinakusanya niseme Abdulshatri, taarifa za mtu anayezaliwa na taarifa za vifo vya watoto ambao wanazaliwa wamefariki na kurekodi, na vilevile Vital Statistics Record Abdulshatri iliendelea sana kukusanya mambo mengi ya mfano ndoa, watu walioachika, watoto wadogo waliofariki tumboni kwa mama, na hii ilikuwa inasaidia kujipanga sasa katika vitu kadhaa vya maendeleo katika mataifa haya ya Ulaya na kadhalika. Kwa hiyo sasa tulivyopata uhuru nasi sisi tulikuwa tunatakiwa Abdulshatri tutengeneze National Vital Statistics Record ambayo ingekuwa inakusanya taarifa zote za mtu anapozaliwa, mtu anayefariki, mtu anayeolewa, mtu anayeachika na mtu anayefiwa na mume wake au mtu ambaye anafiwa na mke wake na kadhalika. Katika siku hizi za leo, katika hiyo National Record Vital Statistics Abdulshatri, imeendelea kuongeza vitu vingine vingi Ambavyo siwezi kuvitaja hapa kwa sababu ya muda tu. Kwako Abdulshatir.